Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kuna Nuni kaja hapo, tunapiga naye story mbili tatu, of course msomi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mambo kwema?
Poa poa. Kwema kabisa.
Nuni yuko na Bonga na Mimi. Bonga na Mimi nakumbuka ni project ya, kama sikosei mtu ataniprove wrong, kitambo kidogo ya Remix alikuwa anaifanyaga, of course ilikuwa ni kipindi cha mtaa kinaitwa Bonga na Mimi miaka 2008 na 9 nakumbuka tunakuwa way back huko, kama sikosei Iringa au vibana. Idea ilikuwaje? Idea ilikuwaje mpaka ifika kwenye kubonga na mimi?
Idea ni true story.
Oh, yeah.
Yani kabisa ni mtu kabisa namuona kabisa ananielewa, afu anaambia na watu kwamba ananielewa, lakini hana uthubutu wa kunifuata, kuniambia kwamba jamani mimi nimekuelewa. Hana huo uthubutu.
Bana.
Anakwama, sijui anakwama wapi sasa.
Sio kwamba wewe ndio unadanganya na wengine ambao wanakuja kuombea.
Unajua kuna namna ukimuona tu mtu, yani nikipita yuko na mimi, nikirudi yuko na mimi. Hivyo yani. Yani kuna namna kabisa anaonyesha dalili zote kwamba kanielewa.
Yaani ukipita mbele yake, ukipita wapi?
Nikipita mbele yake
Sasa si mbele kinachombea lazima uangalie macho sinaniliwa au?
kuna namna ya kuangalia, kuna kuangalia alafu kuna kuangalia, yeye ananiangalia. Yani kuangalia si unaangalia chochote kinachopita, lakini ukiangalia unatumia muda mwingi na umakini zaidi.
Mtu kwa tofauti.
Kwa akiniangalia na mimi namuona, mbona ananiangalia hivi kaka vipi? So angalia, saa nyingine unaweza kuta tunaangalia.
Sio kwamba mnaangaliana.
Na mimi nimeshamuelewa mshikaji. Aje basi. Aje azungumze.
Oh, yuko chuo yuko wapi huyu jamaa?
Yupo wala yupo.
Nuni najua ni mtu chuo, of course mtaani. Sasa nini huyo mtu yuko chuo yuko mtaani? Nakuangalia chuo mtaani. Utaweza kujua, utaweza kubashiri.
Mbona kazia sana, wewe jua tu yupo.
Mtaani.
Yupo tu, yupo.
Chuo.
Yupo bwana. Nini Swaiba? Yupo.
Bana, Nuni nasema yupo. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Natoa distance kubwa sana kwa track. Sijajua shida ni nini?
Mambo yanakuwa mengi, ninasoma kama unavyofahamu ni mwanachuo, afu ni mama tena wa mtoto mmoja na yeye pia anasoma, kwa hiyo kubalance, afu pia sina management, sina mtu ambaye ameinvest hela yake kwangu. Kwa hiyo hapo natakiwa nijue kucheza na pesa hiyo kidogo ninayoipata, ni dogo aende shule kidogo ninayoipata, nilipe mimi ada.
Yupo.
Ni mpaka nikawa single mother. Jua ni mapambano ya mtu mmoja. Kwa hiyo hivyo ubalance hiyo pesa huku na huku, ubalance kwenye muziki inakuwa kidogo ina nia ngumu saa nyingine. Kwa hiyo ninachokipata kwenye muziki nafanya kwa jinsi ambavyo nabarikiwa kupata.
Nuni ana miaka mingapi?
Mingi.
Mingi ni mingapi?
Mingi.
Wao wanasema ukimkuta mdada wa kibongo ambaye kafika ile 26 pale, asipokuwa na mtoto ni bahati mbaya. Ni kwa sababu gani wanasema hivyo?
Sijui kwa nini unasema hivyo. Kama 26 sana mtoto bahati mbaya? Sidhani. Mbona kuna watu wa miaka 40 hawana watoto na
Hawajabarikiwa labda.
hawajaamua kuwa na mtoto. Unajua kuwa na mtoto siku hizi ni maamuzi. Mtu akiamua kuwa na mtoto anakuwa na mtoto. Mtu akiamua kutokuwa na mtoto, hawe na mtoto, kuna mapituko, kuna mavitanzi, kuna masindano, kuna manini. Mtu anazuia watoto.
Sio kwamba labda ni Mwenyezi Mungu anakuwa haja bless kwamba tumpe naye tumbariki.
Kweli kuwa na mtoto ni maamuzi siku hizi.
Sio kwamba Mungu ndo anapanga.
Na pia Mungu anapanga. Kuna vya Mungu kupanga, kwa sababu kuna watu wanatafuta watoto wanakosa. Hapo kweli Mungu ameamua kupanga jambo lake. Lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kupata watoto lakini pia hawaamui kuzaa.
Yeah.
Yeah. Kwa hapo uwezo kusema Mungu amepanga au ni mtu mwenyewe ameamua. Ni mtu mwenyewe anaamua kwamba sitaki mtoto, sitaki mtoto.
Nataka mtoto, nataka mtoto.
Nataka mtoto, nataka mtoto. Yeah.
Chuoni ni maarufu sana.
Hapana. Hapana hata kidogo. Sina umaarufu wowote. Wowote sina umaarufu.
Kuna different ya type style ya chuo na mtaani.
Lifestyle ya chuo na mtaani naona ni vile vile, kinachobadilika tu chuo kuna mambo ya masomo, mtaa kuna maisha zaidi. Kwa hiyo like ni maisha tu ya kawaida.
Watu wa chuo wanasema mna pretend sana
Tuna pretend vipi tena?
maisha.
Tuna pretend maisha. Wapo ambao wana pretend maisha. Mimi maisha yangu ni black and white, maisha yangu unavyoyaona ndio yalivyo.
Kwanza sina maisha ya kujinyanyua sana, maisha yangu ya kawaida sana. Kwa hiyo watu ambao wana pretend mimi naangalia afu basi ameamua kutengeneza image aonekane hivi, lakini nyuma ya pazia tunamfahamu huyu mbona kawaida.
Okay.
Lakini sawa, unajua kuna kujibrand siku hizi. The more unavyojibrand vizuri, the more unavyopata heshima huko barabarani. Lakini mwisho wa siku hata yule mtu ambaye anakuheshimu siku akajua kwamba you're just branding, hata ile heshima inashuka vup sekunde, kwa sababu heshima inajengwa muda mrefu na kuondoka ni dakika.
Bwana.
Kwa hiyo unaweza ukajiweka, mwisho wa siku heshima ikaondoka yote kwa sababu umefake. Lakini sisi ambao tunaishi maisha yetu, kwanza huna stress unajua.
Bana.
Ukipretend unapata stress kwamba unataka uende na trend, kila kinachotoka, kiatu kinachotoka niwe nacho, nguo inatoka niwe nayo, pochi niwe nayo, simu niwe nayo, wewe utaweza wapi?
Hivi kuna swali gani ambalo, kuna sifa gani ambayo hupendi kwa mwanachuo? Yaani mtu akishasikia mwanachuo huyu, sifa gani ambayo hupendi wewe?
Kwa wanachuo ambao tunasoma hii VUD au vyuo vingine, bado ukisikia mwanachuo sana sana mtu anajumuisha na umalaya.
Vio vyote yani.
Kweli mimi sipendi, kwa sababu sio kila mwanachuo ana hiyo lifestyle. Sio kila mwanachuo, kwa sababu labda kuna kitu kimoja mwanachuo mmoja alifanya, basi tunawekwa wote huko katikati kwamba wanachuo wote hizo ndo style zao. Hapana. Kwa hiyo mimi sipendi wanavyojumuisha na chuo kwa matukio kama hayo. Sipendi kabisa yani.
Nimekutana na comment moja huko Instagram kama sikosei. Wanakuambia pale Riverside unapafahamu?
Inafahamu nafahamu.
Kuna mzee mmoja akacomment anakuambia wamepungua sasa hivi. Nikaja gundua kwamba wanachuo wamefunga. Sasa nikajiuliza
Kwamba wamepungua kina nani?
sijui sasa wamepungua, lakini yeye akaja gundua kwamba kumbe chuo kimefunga ndio maana hawapo.
Ukisema labda maana Riverside ni kituo cha daladala na ni karibu na hostel za Mabibo, na wanachuo wengi wanakaa karibu na hiyo.
Lakini sasa ni usiku, ile comment ilivyokuwa inasomeka kwamba yani wamepungua pale.
Itakuwa ni abiria wamepungua, abiria.
Abiria.
Abiria kupanda inategemea na vipindi vinaisha muda gani.
Usiku wanajaga pia kumbe.
Saa nyingine vipindi zinaweza vikaisha, watu wakatafuta usafiri jioni, usiku.
Kumbe hivi mpaka saa 9 hivi saa 8 usiku.
Sasa kwa hiyo alikuwa anazungumzia watu wa saa 9 saa 8. Hapa anazungumzia watu wengine. Anazungumzia, so, sidhani kama ni wanachuo jamani.
Sasa yeye akamwambia niligundua kumbe wanachuo chuo kimefunga.
Hapo sasa siwezi nikajua. Siwezi nikajua kwamba chuo kimefunga na watu kutokuwepo barabarani vinahusiana vipi. Mimi tungetaka tumuulize vipi mzee, unamaanisha nini?
Collaboration tutakuelekea za watoto wa kike itakuwa ngumu sana.
Collaboration?
Kwa watoto wa kike, watu wa kike.
Mbona zinafanyika na watu wanaendelea kuzifanya kama Frida Amani, nani tena yule nani Chemical na Rosario wamefanya threesome.
Amani Chemical baada ya muda mrefu sana.
Lakini tunaweza tukafanya hizo collaboration. Amefanya Sarafina na Ruby.
Okay.
Kwa hiyo collaboration zinafanyika.
Bwana Zuchu kasema nini msanii ambaye anamweza hivi wa kike anataka hamia upande wa kiume.
Yeah, zinafanyika. Apambane.
Kweli hamwezi.
Yeah, ameona kwamba hatumwezi. Unajua usimdiscourage mtu. Mtu amejionea jambo lake, mwache. Mwache tu. Alafu mwisho wa siku atakuja kuona kama ni kweli hatumuweza au tunamuweza. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo mwache amue jambo lake, afanye jambo lake.
Project nyingine lini?
Project nyingine ni siwezi nikasema very soon kwa sababu hii yenyewe sijaikamilisha. Hii yenyewe ni video bado. Kwa hiyo nikisema very soon nitadanganya. Na kwa nini nidanganye? Mpaka nijichange change hapo tumalize kutoa video tuipush push, afterwards ndo tutafanya nyingine. Yeah.
Neno la mwisho ambalo nalo?
Neno la mwisho ambalo ninalo, ngoma yangu mpya Bonga na Mimi iko hewani.
Alafu before hapo, ile pesa mmepata shilingi ngapi ile? Yule tu ambaye picha yake ilitumika 150. Kwako wewe ambaye tangazo lilitumika tupata shilingi ngapi?
Hii issue bwana, tutajua mwanasheria wangu atazungumza na mwanasheria, I mean, kwa sababu tayari tumeshaanza process za mahakamani kuwapeleka watu wa Kilimanjaro Express. Mahakama itaamua kunipa haki yangu. Kwa haki kubwa ni kwanza kubwa ni kupata heshima yangu, kwa sababu unajua wamenikosea, wametumia kazi yangu ambayo nimeinvest muda, nimeinvest pesa, wameitumia tu kama vile si kitu.
Unajua, na dharau kubwa walionionyesha ni kwamba hata kwenye hizo posti zao hawajatag kwamba huu wimbo tunaotumia ni wa fulani. Unaona, kwa hiyo walidharau kazi yangu, japo pia wameiba kazi yangu. Kwa hiyo mahakama mimi nahisi naamini mahakama itakuwa upande wangu. Itakuwa upande wangu kwa sababu ni haki yangu kama msanii kuheshimiwa kazi yangu, ni haki yangu kama msanii kazi yangu iniingizie mapato, na wale nitumie kazi yangu kujiingizia wao mapato na kuniacha mimi hivi hivi yani.
Bwana, noma sana. Stress ni nyingi sana. Vidau wanaongea kwa huruma sana au bwana. So tunajua mahakama itatenda haki. Hebu tuambie Instagram, ngoma yako inapatikana wapi?
Ngoma yangu inapatikana platform zote. Instagram andika Nuni_the_empress. Hiyo ndio inayotumika Facebook, hiyo ndio inayotumika TikTok. Hapo utanipata. Na kwenye link yangu ya Instagram utakutana na nyimbo zangu zote ambazo nishawahi kuzifanya.
Nuni the Empress. So bwana, mcheki huko of course kwenye platform zote. Mimi ni Swaiba Tanzania, of course kurasa yangu wa Instagram ni moko tu na timu ya Swaiba_Tanzania. Endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.